Kumekuwa pia kuna suala la kutafutwa kwa mwekezaji au mtu mwekezaji.
Kutafutwa kwa mwekezaji.
Naam, labda hili ungetuambia mkurugenzi likoje kwenye upande wa SGR, na tukasikia kuna baadhi ya watu pia wamejitokeza.
Sehemu gani? Ndio.
Naam, labda hili ungetuambia likoje kama lina ukweli, lakini pia mpaka sasa mmefikia wapi kuhusiana na swala hili?
Labda kwanza nisahihishe, sio kutafutwa.
Naam.
Tulichofanya ni kwamba tumebadilisha sheria. Tuna kitu kinaitwa open access. Open access maana yake ni kwamba unaruhusu watu binafsi kuwa na treni wakaendesha kupitisha kwenye reli yenu, mnawatoza. Open access. Kwa hiyo hiyo ndio maana hiyo kwamba mnatangaza fursa kwa wananchi. Kwa mfano kama wewe hapo unataka kununua kichwa chako cha treni na mabehewa, basi unakuja unapitisha treni yako, utatafuta mzigo yako mwenyewe, utapitisha treni. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kitu cha kawaida, mataifa mengi wanafanya hicho kitu. Na pengine unajua watu, labda nielezee kidogo kwa mbele kidogo.
Naam, karibu.
Kuna confusion kubwa. So kuna mtu mmoja nafikiri kwa jana au juzi nilikuwa kwenye interview akauliza, sasa mbona tulishawahi kuleta huko nyuma watu kwenye reli lakini ikaonekana kwamba it didn't work. Sasa hivi kuna kitu gani tofauti? Hii ni kitu tofauti kabisa. Open access tunachokifanya huko nyuma, tulichofanya kule nyuma ni kubinafsisha. Na TRC ilikufa. Tukawa na TRL na lako, na tulikuwa na mwekezaji kutoka nchi fulani akaja. Actually alichofanya si hicho, hata uwekezaji hakuwepo. Alichofanya ni kufunga njia za treni nini. Lakini sasa hivi ni tofauti. Kwa sababu kwa kule nyuma inakuwa hivi, kwa mnakuwa na taasisi TRL, 51% mnasema ni mtu wa private anakuja kuwekeza, afu 49 ni serikali. Afu 51% mnaziwekea valuation. Kwa mnasema okay, 51% ni dola milioni 10. Sasa unajua kinachotokea ni nini? Mtu anatafuta management ile. Anasema thamani ya hii management ni dola milioni 7. Hapo zimebakia milioni 3. Hapo hakuna cash iliyo move. Then anakuja milioni katika zile system. Anasema system hizi zinazimaanisha ya ticketing system au labda freight system. Anasema hizi nazi value ya dola milioni 2. Kwa 7 2 9. Hapo hakuna cash iliyotembea. Ujanja ujanja tu. Then mtu analeta milioni 1. Lakini kwa sasa hivi ni tofauti. Huwezi ukafanya hicho kwa sababu kama ni train, tunataka tuione train hiyo hapo. Mizigo unachukua riski mwenyewe, unaleta train yako, unatafuta mizigo yako. Of course kwa taasisi ambazo zimejitokeza wana mizigo yao obvious. Kwa mfano ambao wameonyesha interest, sio kujitokeza, walioonyesha interest. Kwa mfano kama ukizungumzia Bakhresa, ana mizigo yake. Anasafirisha mizigo mingi tu. Kwa anaweza kajiposition in such a, kwa mfano mizigo ya kwenda labda Rwanda au Burundi, kwamba anapofika Isaka treni inatoa ile mzigo anaweka kwenye malori yake anaendelea na safari. Lakini atakuwa ameshapunguza logistic cost kubwa sana kutoka Dar es Salaam almost kwa kilomita 1000. Kwa hiyo hii tunasema ni open access. Open access kwa lugha nyepesi kabisa ni kama unapokuwa na nyumba yako ina vyumba sasa labda 10.
Naam.
Umejenga nyumba ya vyumba 10, alafu unalala chumba kimoja. Sio akili nzuri sana eh? Lakini ungeweza kupangisha vile vyumba vingine 9 ukatengeneza pesa na ukalala chumba kimoja. Eh? Sasa kwa ujenzi wa reli hivyo hivyo, ukiwa na reli yenye capacity ya mpaka inafikia tani milioni 25, ukiwa una beba milioni 10 na milioni 15 extra, capacity ni investment. Yani capacity ya kitu ni investment. Sasa uwezo ukaiacha idle ile investment. Ndio meaning hiyo. Yes.
Naam, umenitajia labda mfano Bakhresa. Labda ni wakina nani pia wamejitokeza katika access hii kutoka?
No, kuna taasisi nyingi nimetoa Bakhresa, lakini kwa mfano kama GSM wameshaonyesha interest hiyo.
Naam.
Kuna Mohammed Enterprise wameshaonyesha hiyo interest. Kuna Azania, watu ambao wanasafirisha mizigo, wana malori mengi, wanaona kwamba movement ya kwenda kwenye reli inaweza ikapunguza gharama zao. Kwa sababu katika biashara, apart from quality, you're always looking a way ya ku cut down cost. Sasa reli ina uwezo wa kupunguza gharama za logistic. Nazungumzia logistic, sio treni tu. Treni inapeleka mzigo, lakini logistic nazungumzia storage cost, is movement, the total logistic. Kwa hiyo unaweza kupunguza 40% mpaka 30. Kwa hiyo bidhaa zako zinaweza kucompete more, zinaweza kuwa more competitive kwenye market unakopeleka. Kwa sababu unakuta kama hawa makampuni unataja wanapeleka bidhaa zao, unakuta wapeleka DRC, Rwanda, Burundi.
Na kule sio kwamba wao ndio wanakuwa kwenye market peke yao. Kuna bidhaa zingine zinazofanana za kwao inabidi wakacompete kwenye market. Apart from quality, price inakuwa also nini ni determinant ya mtu kuja kununua vitu vyako.
Na hawa wameonyesha interest tu kwenye kusafirisha mizigo au pia mnaruhusu hata watakaotaka
Tunaruhusu hata ukija na treni yako ya abiria tunakuruhusu. In fact kuna mtu mmoja ambaye very interesting na yeye ameonyesha hiyo interest, mawazo yake tulikuwa tumsikiliza. Yeye anataka kuwa na treni ya utalii. Yaani atengeneze treni ile, yani ukiingia mle unachanganyikiwa kabisa. Inatoka Dar es Salaam, sijui inaweza kaenda mpaka Mwanza au wapi, lakini kwa ajili ya utalii tu. Na naamini atapata watu kabisa.
atapata?
Atapata watu.
Kumekuwa kuna kasumba. Kitu chochote ambacho tunasema labda kinamilikiwa na serikali. Watu wana imani kwamba wafanyakazi wa serikalini waga wanabweteka sana kutokana tu na kwamba mimi nifanye nifanyavyo, mshahara wangu utakuwepo, mimi nitakuwepo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Nyinyi kama TRC mnajipangaje?
Ndio.
Mnaruhusu ndio watu kuja kuchukua nafasi ya kuendesha hizi treni, yani kama hao Azam, Bakhresa, Azania? Je, kiushindani mmejipanga vipi kushindana nao kwenye biashara?
No, basically kwanza hiyo itakuwa ni nzuri kwamba ushindani unafanya inawaimarisha kama taasisi. Na naamini katika baadhi ya vitu ambavyo vilitokea, vitu ambavyo vilichangia hata TRC kuyumba ni kule kuwa monopoly. Kwamba kila kitu unajua ni sisi, hatuwezi kujimarket, hatuwezi kujibrand. Hayo ni mambo ya kibiashara hayo. Yaani ni unajua principles za kibiashara sio zina favor tu private sector. Ukifanya hata public sector it will still work. Yaani kama panga linakata kote kote. Uwezo kwa swala la kuwa na good marketing department linakata across, whether ni private sector au public. Swala la kulibrand, kuwa na brand nzuri linakata across. Swala la customer service, kwa sababu ni vitu ambavyo kila binadamu anataka kujisikia vizuri. Ya, kwa sisi tumejipanga. Kwanza kuwa na highly trained human resource, skilled. Na ndio maana tunajenga chuo kimoja, Center of Excellence Dodoma, kwa ajili ya kutrain watu wetu, na tunaamini kwamba hata watu tunawasaidia kuwatrain watu wao because they have to pay. Lakini tunakuwa na vile vile swala la ku cut down cost. Sehemu ambayo ni unnecessary, hatuhitaji kuwa na yani kazi ambazo tunafikiria kwamba mtu mwingine private sector wanaweza akazifanya vizuri zaidi, outsource it, afanye mtu mwingine. Kwa swala la ku cut down cost, kuhakikisha kwamba cost zako ziko manageable. Lakini kuna jambo lingine nimezungumzia la skill, lakini swala la kuangalia gharama, lakini swala lingine vile vile kama taasisi lazima culture ile. Unajua kitu ambacho ni very interesting. Ukiangalia kwa mfano benki, whether it's iko public au private, kuna culture fulani hivi. Zile vitu vinajengwa ku build up taasisi. Kwa na sisi kama TRC naamini hata tulikotoka mpaka tulipofika sasa hivi, nafikiri sio TRC ambayo tulichukua huko nyuma. Kwa hiyo ni kitu tuna vijana wazuri sana tu. Tunahitaji kuwa mold, kuwa expose, wakawa na exposure ile, wapate mazingira mengine watu waona. Ndio maana tunapozungumza sasa hivi tuna collaboration na mashirika mengine ya treni ambao ni high. Kwa mfano Korea. Korea ni among of the top 10 duniani. Ndio tuna partner nao kutufundishia watu wetu, tunapeleka watu wetu nje. Kwa hiyo tuko tayari kwa hilo kabisa kabisa.
Na vipi upande sasa wa safari za Dodoma?
Yes.
Tutegemee rasmi za Dodoma za treni.
Safari ya Dodoma.
Sasa hivi tunaishia Morogoro.
Sisi tushasema jamani tarehe 25. Bado tuamini tu.
Na tutegemee labda okay, labda kwa kuwakumbusha watu ambao wanatufuatilia mkurugenzi.
So,
Zikianza labda nauli zitakuwaje na muda, tuwakumbushe wengine ambao kwa namna moja au nyingine hawakupata fursa.
Zimeshatangazwa tayari nauli. Okay. Nauli kwa mfano nini LATRA? Oh, sasa hapa nizungumze kwa upana kidogo. Kwa sababu unakuta kwamba hizi nauli wengine wanasema ni ndogo sana, wengine ni reasonable, wengine wanasema ziko juu sana. Kwenda Morogoro ni 13,000 economy, 21,500 business. Kwenda Dodoma imetangazwa 31,000. Sasa kitu kama naweza nikasema, lakini nimetangaza vile nauli zingine. Tutakuwa na express train. Express train kwenda Dodoma itakuwa 70,000 business. Na itakuwa 50,000 kwa maana economy. Lakini tuna Royal ile high class.
Ambao mle ndani tutakuwa na loyal business na business ya kawaida ambayo itakuwa na 100,000 na 120,000. Sasa kwa nini tunakuwa na variety ya hizi? Kwanza, cha kwanza, SGR haijaja kureplace au kuchukua nafasi ya reli yetu ya zamani MGR. Hiyo nataka iendelee kuwepo. Na ina serve purpose ile, kwa sababu hatuwezi kufika Katavi sasa hivi, hatuwezi kufika Kigoma, hatuwezi kufika Mwanza, hatuwezi kufika Arusha. Kwa hiyo tunazitumia, zina serve purpose. Kwa hiyo zitaendelea kuwepo. Reli yetu kwa mfano ya zamani inatumia masaa 10 kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Sasa kama hutaki kulipa hiyo nauli, nenda hii ya zamani utatumia masaa 10 utafika Dodoma. Lakini kidogo utakuwa ni utafika umechelewa. Sasa si umechelewa lakini utatumia masaa 10. Ukitaka kwenda masaa ya haraka zaidi chukua SGR masaa 3 utakuwa, lakini you pay a little bit premium. Ukitaka kwenda kwa haraka zaidi chukua ndege saa 1.25 utakuwa umeshafika. Lakini ukitaka kutumia masaa 8 chukua basi. Ukitaka kuchukua masaa 6 kuna wale wanao drive njiani. Maana yake nini? Ni kwamba SGR haijaja kureplace model zingine za transport. Lazima mabasi yaendelee kuwepo na zingine, lakini inaongeza choices kwa wananchi. Kwamba wananchi wanaweza kuwa na wigo mpana sana wa kuchagua. Na ndio maana ya maendeleo. Kwamba ukienda kwa wenzetu unaweza kuwa na means za mode of transport tofauti tofauti. Una choose kutegemea na nini? Na pocket yako. Kuna hizo nauli, lakini kitu kingine ambacho ni muhimu sana, hizi nauli by the way sio kubwa. Bado ziko kwa maana ya kwamba hatujaweka katika market price au kulani model ile ukaweka gharama zote. Reli biashara yake ni mizigo. Na ndio maana unaweza kukuta kwamba zile nini nauli tunazishusha kidogo kwamba kila mmoja aweze kuafford. Mizigo ndio kwenye biashara yetu na mizigo ndio inaweza kuturudishia hayo material yaliyowekezwa. Yes.
Na mkurugenzi, vipi sasa upande wa usalama wa abiria, lakini pia vipi upande wa usalama pia wa miundombinu ambayo inatumika
Usalama wa abiria. Yes. Ya, tuanze na usalama wa abiria, lakini vile sio tunapozungumzia abiria kwa sababu tunazungumzia watu, lakini sio tu walioko ndani na walioko nje tunako treni inakopita.
kwa nje?
Cha kwanza, unafikiri ulipoingia mle ndani ulikuta kuna CCTV. CCTV kamera zile, kuna watu mahala wamekaa, kazi yao ni kuangalia kinachoendelea kwenye treni zetu zote. Kwa zile wame integrate na screen zetu, kwa wanaangalia kwenye station zetu zote. Ukiingia kuna sehemu tunaangalia kinachoendelea. Hiyo ya kwanza. La pili, kuna mapolisi. Nafikiri ulipoingia inawezekana ulikuja kwenye testing commission. Sasa nitakuja uje sasa hivi wakati tumeshaanza safari. Kuna mapolisi utakuta mle ndani. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba usalama wa abiria kuna kuwepo na utulivu. Watu wanasafiri kwa usalama wanakofika kule. Lakini la tatu, tumeweka scan. Mtu anapoingia pale tunataka tujue una nini. Kuna vitu ambavyo tumesema sasa huwezi kuingia navyo. Kwa mfano silaha, huwezi kuingia na silaha mle ndani. Tuna utaratibu tofauti wa kusafirisha. Nafikiri kwenye ndege ulishasafiri. Kuna utaratibu tofauti unaweza kusafirisha silaha yako. Lakini hatukuruhusu kuingia kule na silaha. Kuna si vyakula, maji, si hivyo hapana. Ila kwa mtoto, chakula cha mtoto, kile tunakuwa na ruhusu maalum ya kukuruhusu. Hiyo ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unajua tuko wengi mle ndani, wasafiri watu zaidi ya 1000. Kila mmoja akichukua la kwake, mwingine akaja na furushi, mwingine akaja na hizi, zitakuwa sio usafiri ambao tunautafuta. Lakini kuna swala la usalama kwa maana ya miundombinu ya kwetu. Kwanza kuna mahala ambapo tumeweka kamera, sehemu ambayo tunafikiri ni vulnerable kidogo, kwa mfano kwenye handaki zile ni very vulnerable, ni sehemu ambazo lazima kuwepo na ulinzi maalum. Na sehemu ambayo tunahisi kwamba hapa kidogo kuna shida. Lakini vile vile kuna ukienda kule kama ulipita, sasa sielewi kama ulikuwa unafanya observation, ukifika Mkata stretch almost kilomita 20, tumefence elephant fencing. Kuna tembo anapita kwa mwendo ule unaoenda ulivyoiona ile iki sasa sisi wote tunagongwa. Tembo akigonga treni hiyo itaanguka, lazima itaanguka kutokana na kwamba ile ya zamani ile ambayo ya sasa hivi kutokana ni nzito sana, ikipiga ile tembo anatoka nje na inapita. Lakini ya sasa hivi kutokana na ule mwendo ule inakuwa kidogo iko juu juu. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba hakuna tembo anapita au ng'ombe. Kwa hiyo tembo tumeweka au ndovu tumeweka elephant fencing kote, na tumewatengenezea njia yao. Lakini ndugu zangu wakina Masanja wachungaji Kadogosa, tumewatengenezea sehemu zao za kupitisha ng'ombe. Haturuhusu ng'ombe wapite juu. Na lakini vile vile sio tu ng'ombe, binadamu haturuhusu binadamu wapite juu.
Nafikiri kuna jambo moja ambalo tumeona hapa Dar es Salaam hapa inaendelea. Nafikiri sasa tumeshaanza kulidhibiti. Nafikiri unaona kuna watu wanapita wanalazimisha kupita kwenye karavati, kuna maji, kutafuta sympathize sio ambayo haina. Kitu ambacho hakionyeshi pale ndani ya mita 800 kutoka pale kuna underpass. Ndani ya kilomita 1 kutoka pale kuna overpass. Lakini kwa sababu tumeshazoea kwamba wewe unaishi hapa, genge lako liko pale, so unataka upite pale pale. Sasa tulishakubaliana na wananchi tutawawekea kama vivuko vitatu. Na tumeshaanza tayari. Wawe na subira. Kwa sababu hata vivuko tulivyoviweka sasa hivi ni wao ndio tulienda nao wakati wa kudesign mwaka 2017. Nilikuwepo pale bahati nzuri. Tukazungumza nao na viongozi, tuwawekee wapi vivuko, akasema weka hapa, weka hapa, tukawekea vile vile. Kitu ambacho kijua ni kwamba tutakuja kufence njia. Walikuwa wanajua tunaweka vivuko vile, kwa wenyewe wataendelea kupita pita ovyo ovyo tu kule juu. Kwa hiyo nafikiri hiki ni kitu kwa viongozi, tusaidiane. Hatuwezi kuruhusu, kwa mfano watoto wanataka kuja kufungua shule sasa hivi. Turahisisha tuseme watoto wanapita tu pale, kuwepo na mtu wa kuongoza. Kwa mwendo wa treni hii ukiruhusu hicho, hutashangaa kuamka asubuhi na kukuta watoto 10 wamepoteza maisha. Na that's the last thing tunataka sisi tushuhudie hicho. Ni afadhali mtoto, kwa sababu kinachotokea ni kwamba mtu anaona kutembea kilomita mita 800 ni parefu. Kwa sababu anaenda mita 800, alafu anarudi tena mita zingine 800 kuja kukuta nako aliko nini. Kwa hiyo maana yake ni kilomita 1 na nusu. Kurudi maana yake ni kilomita 3. Lakini kwa muda ambao tunatupia miezi miwili mitatu kwa tumeshaweka zile nini, ni vyema tukaenda kwa njia hiyo badala ya kurahisisha tu kusema watu waendelee kupita juu. Kwa watu walikata pale fence, tukaelimishana, wakakata tena ya pili, tumeelimishana, wakakata ya tatu. Sasa kidogo tunaweza tukawa kidogo wakali. Na sheria yake iko very clear. Miaka 3 jela kwa kutrespass nini njia za reli, na ni sheria ambayo imepitishwa na bunge. Hatutaki tufike kule. Bado tutajaribu kumasaji kidogo, tunafikiri watu wetu maaskari wako pale, kumasaji kidogo kuhakikisha kwamba wananchi wanafuata utaratibu ambao tumeweka. Tutakapomaliza zile njia zao watarudi katika utaratibu wao wa kawaida wa maisha ya kila siku. Yes.
Mkurugenzi, tunaelekea mwishoni. Labda hili liwe kama swali la uchokozi kidogo. Tumeona tunaenda safari za
Ndio.
Morogoro na tutaenda Dodoma na mpaka kwa ambako Mwenyezi Mungu atataka tufike.
Yes, yes.
Vipi kwenye upande wa kuwaza kutumia labda treni katika maeneo yetu, labda kama Dar es Salaam tu kuna rotation ya treni za umeme. Hili labda mmeweza kuliwaza?
Yes. No, actually sio kuliwaza tu. Tumeshafanya mpaka nini? Tumeshafanya nini study zote kwa Dar es Salaam. Na njia kama ya kilomita kama 160. Na tuna taasisi sasa, inawezekana ikawa ni mapema sana kuisema. Tuna taasisi ambayo tunaenda nao. Tutaanza kama mambo yataenda vizuri kila kitu. Tunaweza tukaanza na njia kwanza ya kutoka Tegeta tukaja mpaka Mwenge, alafu tukanyoka kuja Posta, tukanyoka kwenda airport. Alafu pale Mwenge pale tukaja kukutana kwa Bakhresa. Tunataka tuanze kwanza na hizo njia za ujenzi. Kwa hiyo tushafanya study zote zimeshaisha. Na study ya mwisho nafikiri tulimalizia mkoa makao makuu Dodoma. Tutaenda na mikoa mingine kama Arusha, Mbeya na Mwanza, ni vitu ambavyo tunaenda kufanya. Kwa hiyo tunafanya hizo nini, tumeshafanya study na tunategemea kama mambo yakienda vizuri inshallah. Yawezekana ndani ya mwaka huu au mwaka kesho tunaweza kuanza ujenzi.
Ujenzi. Na zitakuwa ni hizi za umeme.
Yes, yes. Treni ya umeme. Usiniulize na kwa umeme ule huu tu unajua. Kwa sababu nakuona kama unaenda huko huko. Lakini umeme tu unatumia mpaka sasa hivi ni wewe unaojua.
Naojua.
Yes, yes, yes.
Na labda pia kwa kutumongelea swala la umeme, mmefanya labda kuweka mazingira kwamba ikitokea kuna tatizo la umeme, backup.
And backup. Okay. Design tulivyo design. Unaona ulipita kule unaona kuna transmission line beside ile kwenye ujenzi wetu wa reli kuna transmission line ni kubwa na hiyo inaenda mpaka Mwanza tunajenga. Ile ni kwa ajili ya TRC peke yake. Na ile transmission line imeunganishwa na main grid. Maana yake tumeunganisha katika sources zote za umeme kwa maana ya gesi, maji na kama kuna sources zingine zote tumeunganisha sisi. Ili sisi tusiwe na umeme kabisa, nchi nzima iko giza. Lakini hata hivyo tumechukua tahadhari nyingine. Tuna engine ambayo tutaleta za dual kwa maana ya kwamba inaweza kutumia umeme, na kama umeme unakatika ambao hatutegemei, kwa sababu hata umeme nafikiri sasa hivi wala Nyerere imeshatoa megawatt 470 sasa zimeshafika kutoka 200 na Na nafikiri plant zingine wanaendelea kuwasha. Kwa tutegemee kwa tutakuwa na hiyo changamoto, lakini kwa tahadhari kwamba tutakuwa na vichwa ambao vinaweza kuswitch kutoka kwenye umeme vikaenda kwenye diesel bila hata kunini, bila hata msafiri kujua. Tutaleta hivyo vichwa, lakini kwa tahadhari tu.
Kwa tahadhari tu.
Yes.
Wito wako ni upi au neno lako ni lipi sasa kwa Watanzania?
Neno langu kwa Tanzania moja, mawili. La kwanza, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uthubutu huu. Unajua tunaweza kuwa sisi tunazungumza, tone at the top ndio inao determine chochote kinachotokea hapa chini. Kwa hiyo kwa utashi wa kutupa pesa nyingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunamaliza. Hii ilikuwa ni ndoto, watu wengi walikuwa tunasimulia simulia, sijui kama ulikuwa unaamini kwamba treni ya umeme inakuja. Mnatuangalia macho, sio jamaa tuambie ukweli au vipi? Lakini now is the reality.
Itawezekana.
Ni kitu ambacho ndio upande. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ujumla. Lakini la pili, kama tulivyosema, swala la utunzaji wa miundombinu. Hii reli tumedesign kwa miaka 100. Lakini miaka 100 itategemea na sisi wenyewe tutaitunza vipi. Na utunzaji wa miundombinu actually kuna mwingine ambao ni indirect. Utunzaji wa mazingira. Hili inawezekana mtu asielewe maana yake nini. Kwa hiyo tumejenga madaraja makubwa sana yamepita kwenye mito. Lakini kwa ajili ya sanitation tukiendelea kuharibu mazingira, sanitation ile unaweza kukuta ndani ya miaka 30 40 yale madaraja tayari hayapo, maji yanapita juu. Na mnatakiwa kujenga tena madaraja mengine. Kwa hiyo utunzaji wa mazingira unaendana na utunzaji wa miundombinu. Lakini ya pili, uharibifu tu. Mtu anatoka kula anaenda kukata ile fiber, anafikiri ni kopa, akauze kule. Na kuna watu hata mpaka zile nyaya, pamoja na kwamba zina zile za moto zile, mtu anaweza akafa, anakuja kukata zile nyaya zile kwenda kuuza kama kopa. Lakini kwa sisi, kwa pamoja na vyombo vyetu vya usalama, juhudi zao wanazozifanya, lakini mlinzi wa kwanza ni mwananchi, kuona kwamba treni hii ni yetu. Ile unayoona ile ngarangara ile ya zamani ya Wajerumani, the only reason tunayo sasa hivi ni kwa sababu wazee wetu waliotangulia waliitunza, ndio maana tunaiona sasa hivi. Sasa hii ambayo tunakijenga sasa hivi tutawalisisha watoto wetu miaka mingine 50, 70, 100 inayokuja. Inategemea na culture tunayojenga sasa hivi, wala sio kwamba ya kesho. Sisi hapa tunawalisisha nini watoto wetu? Kwa hiyo hili nafikiri ni la kwetu la kitaifa, la pamoja kabisa. Yes.
Naam. Basi mimi nikushukuru sana mkurugenzi.
Shukrani sana.
Naam, nikushukuru sana sana. Mtazamaji wa Ayo TV, nilikuwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli hapa nchini, Masanja Kadogosa, na tumewasikia mengi. Na moja mimi ya good news, najua watu wengi Dar es Salaam wanahangaika sana kuhusiana na masuala ya usafiri, lakini mmesikia sasa kuanzia mwaka huu au mwakani tunaweza kupata rotation ya treni hapa mjini, lakini pia safari ya Dodoma tayari na yenyewe inakuja. Nakushukuru sana mkurugenzi.
Shukrani.
Karibu sana sana sana.
Asante, asante sana.